Jeff, ni kawaida kwa timu kutoka kwenye mechi ngumu kabisa kama ya dabi na kushinda kwa mabao mengi kama yale ambayo wameyapata Young Africans, alafu wanakuja kwenye mechi ya Coastal Union wanapata ugumu kiasi, japokuwa wanaondoka na points tatu muhimu. Hiyo ni kawaida kwa maana ya kwamba timu inakuwa inachoka ama inakuwa ni nini hasa?
Ya, unajua mpira ni mchezo ambao unahusisha saikolojia kwa kiasi kikubwa sana, na mara nyingi unaona kwamba michezo migumu huwa ni rahisi sana kujiandaa kwa ajili ya michezo migumu, hasa kwa baadhi ya hizi timu kubwa, kwa sababu kila mchezaji anajua nini kinategemewa kutoka kwake, na ndio maana haikushangazi hata kwa mfano ukiangalia Simba kwenye mechi dhidi ya Ahli, unaweza ukasema karibu kila mchezaji alijitolea, yani hilo naliona. Mistakes zilikuwepo, lakini hauwezi ukafault ile hali ya kujituma, ile hali ya agency ambayo ulikuwa unaiona. Kwa hivyo sometimes wachezaji huwa wanachagua na kubagua hizi mechi za kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuwa ushashinda dabi kwa namna ile, kwanza kuna mategemeo ambayo yako juu yako kwamba bana, hii ndio standard ambayo umeiweka, kwa hiyo tunategemea ndio unacheza hivi hivi. Lakini pia yule mpinzani wako naye anapata ujumbe tosha kwamba bwana, huyu mtu kamfunga mtu mzima mwenzie juzi hapa, kwa hivyo automatically tu yeye ataongeza na yeye game yake kwa sababu ya kile ambacho wewe umekifanya, na kwa sababu pia kama alivyosema Jemedari, na ndio maana kwenye saikolojia watu wanasema kwamba epuka sana kufanya maamuzi ukiwa kwenye extreme point of happiness ama ukiwa kwenye extreme point of sadness, kwamba hiyo ina apply hata kwenye football. Mchezaji unaweza ukasahau kujiandaa kwa mechi ndogo kwa sababu ya kubweteka tu kwamba tushamfunga mnyama tano bwana, huyu Coast sisi atatufanya nini? So hili tumewahi kuliona hata kuna msimu mmoja Man United anamfunga Man City, anamzuia kutangaza ubingwa kwenye dabi, alafu yeye anafungwa na timu ambayo inashika mkia kwenye ligi wakati huo, West Bromwich Albion. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutokea kirahisi sana kwa sababu ya saikolojia.